Nikuulize, chanjo wanazochanjwa Uingereza ni sawa na za hapa? Zile za Uingereza wewe umeziangalia content yake? Unasema tu hii inaitwa sijui ni nini, ile ni nzuri sana. Content, did you do chemical analysis ya kujua chemical content ya hiyo chanjo ni nini? Mimi namtaka daktari atakayeshadadia. Nitakula naye meza moja, utakufa daktari. Utakufa, utaona. Si utaona? Daktari atakayeshadadia bila kutuambia ukweli, amefanya analysis ya chemical content ya chanjo ya corona na madhara yake leo na miaka 10 ijayo, utakufa, asema Bwana majeshi. Utakufa. You will die. Narudia tena, daktari yeyote wa Kitanzania atakayeanza kushadadia kwamba watu wachanjwe na yeye mwenyewe hajafanya utafiti wa kuna nini ndani ya chanjo, madhara ya muda mfupi, madhara ya muda mrefu kwetu na watoto wetu na nchi yetu, alafu yeye kwa sababu anataka pesa za Bill Gates unashadadia tuchanjwe. Nasema hivi, kufa na ufe kwa jina la Yesu. You will die. Unaniangalia hivyo, ndio hivyo nimesema. Nimesema kama mtu wa Mungu, ndio hivyo nimesema. Sisemi kama mbunge wa Kawe, nasema kama jabali kutoka mbinguni. Nasema kama mtu wa mbinguni, haleluya. Nasema kama mtu wa wapi? Mbinguni. Kufa na afe. Alafu kuna na Watanzania wengine, mimi sina wasiwasi jamani, nimeshachanjwa na kuamuru hayo kutoke kwa jina la Yesu. Yule mtu anayejidai amechanjwa na anajua hajachanjwa, anajua amechanjwa yeye feki, anataka waongoze watu wachanjwe wafe ili yeye afanye biashara. Kuna biashara ya chanjo hapa, watu wanapewa pesa ili